Kwa wiki moja hivi macho yote yamelenga kule Mashariki ya Kati, hususan katika nchi za Israel na Palestina ambapo mgogoro umeendelea kuzidi kila kuchao, na hii leo huo ndio mjadala wetu wa Ijumaa ambao tutakuwa tunaangalia masuala kadha wa kadha kuhusiana na vita hivyo ambavyo kila kuchao vinaendelea kubadilisha sura. Labda kabla tuanze tu niwapatie wageni fursa.
Asante sana Ann. Mimi jina langu naitwa Hassan Mwakimako na ni profesa katika Chuo Kikuu cha Pwani ambacho kiko Kilifi katika kaskazini mwa Mombasa.
Kwa majina naitwa Lucas Malaki, ni mwanafunzi nasoma PhD katika Chuo Kikuu cha Kiebrania hapa Jerusalem. Niko Tel Aviv kwa sasa.
Jina langu ni Mohamed Abdurrahman na labda tu niseme ni mtangazaji wa zamani na mwandishi wa habari mstaafu, na makazi yangu kwa sasa au niseme kwa muda mrefu ni hapa mjini Cologne.
Namshukran sana wageni wetu na karibuni nyote. Tuanze na Lucas, ukiwa pale Tel Aviv kwa sasa ambavyo umesema Israel, labda maisha yako vipi nchini humo tangu mashambulizi kati ya Israel na Hamas? Je, shughuli za kawaida zimeanza au ni vipi?
Sasa shughuli za kawaida zimeanza kurejea kidogo kidogo, japo kwa tahadhari, kwa jinsi tulivyopata taarifa kutoka kwenye vyombo husika ya kwamba wavamizi wapo ambao waliingia na sio kwamba waliweza kuwa clear wote, kuondoa wote katika mipaka ya Israel. Kwa hiyo shughuli za biashara zimeanza kufunguliwa kidogo kidogo, sio kwa uhuru jinsi walivyokuwa, lakini hali ya usalama umeendelea kuimarika. Kwa hiyo biashara zinarudi kawaida, lakini kwa tahadhari kubwa.
Naam, bila shaka Mohamed Abdurrahman, naamini kama mchambuzi wa siasa za kimataifa umekuwa ukifuatilia matukio ambayo yanafanyika huko nchi za Mashariki ya Kati. Hivi sasa tunaelewa kwamba Israel imetoa agizo kwa Wapalestina kuhama Gaza. Je, agizo hili limepokelewa vipi na je, litatekelezwa?
Ni shida kusema hivi sasa ikiwa tamko hilo lililotolewa na Israel kwamba wakazi wa Kipalestina walioko huko Gaza walihame eneo hilo la kati la mji huo wa Gaza, lakini kile ninachoweza kusema ni kuwa ripoti zinaeleza kwamba wakati Israel imetoa tangazo hilo la kusema kwamba inawataka Wapalestina kulitekeleza katika muda wa saa 24 zijazo, taarifa iliyotolewa na chama cha Hamas au wapiganaji wa Hamas huko Gaza ni kwamba imewataka wakazi wa Kipalestina wasiondoke katika makazi yao na waendelee kuwepo katika mji huo. Kwa hivyo hatujui hali itakuwaje, lakini ukiziangalia taarifa hizo mbili, matokeo yake ni kwamba ni kitisho kikubwa, na kutokana na hali iliyopo hivi sasa tangu mapigano yalipoanza baada ya lile tukio la Jumamosi iliyopita, inaonyesha kwamba hali ni mbaya na inaweza kuwa hata mbaya zaidi katika masaa na siku chache zijazo.
Profesa Mwakimako, kwa Israel kutoa agizo kama hilo kwa Gaza, huoni kana kwamba inaendelea kupanua mpasuko ambao tayari umeanza ulimwenguni kuhusiana na swala hili?
Mimi nafikiria kuwa agizo kama hilo linakwenda kinyume na sheria ya kimataifa, hata wakati wa nchi zinapokuwa ziko katika vita, kwa sababu kuagiza kuwa wananchi waondoke katika makao yao inamaanisha kuwa unajitayarisha wewe kupiga vita wale washika silaha na wale wananchi wa kawaida ambao watakuwa wanaendesha shughuli zao za kawaida. Na mbali na maagizo haya ya kuwa wananchi watoke, pia agizo lingine ambalo linatamatisha sana ni kuwa kiongozi wa jeshi wa wanajeshi wa Israel IDF pia ameweza kutoa amri ya kuwa sehemu ya Gaza ifungiwe maji, ifungiwe umeme na ifungiwe maanake kuingiza chakula. Na haya yote ni matamshi ambayo yanakwenda kinyume na sheria za kimataifa, na nafikiri Umoja wa Mataifa pia wameweza kutoa kauli ya kuwa wao hawatashiriki katika jambo kama hilo kwa sababu ni kinyume na ubinadamu na sheria ya kimataifa.
Na kabla sijarudi kwako Lucas Malaki ukiwa Israel, Mohamed Abdurrahman, tukiwa bado kwenye swala hili la agizo ambalo limetolewa na Israel, sasa tutazame athari za agizo hili ni zipi iwapo kwa kweli hali itatekelezwa.
Nafikiri azma ya Israel ni kuona kwamba inaendelea na hatua yake kali ya kuhakikisha kwamba inaivuruga Gaza moja kwa moja na hivyo hatimaye Gaza kuwa si kingine bali ni kifusi. Nasema hayo kwa sababu kumekuweko na vita vitatu kati ya Hamas na Israel tangu mwaka 2008 na uharibifu wa mapigano ya mwisho ulikuwa ni mkubwa, na katika kipindi hicho cha vita hivyo vitatu tumeshuhudia kwamba karibu wa Palestina 2,000 waliuawa, na hivi sasa katika kipindi hiki cha hadi hapa tunapozungumza, ripoti zinasema kwamba Wapalestina 1,500 wameuawa na miongoni mwao theluthi moja ni watoto. Kwa hivyo nafikiri kwamba mkakati wa Israel kama alivyoahidi Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ni kwamba kuhakikisha kwamba Israel inatoa pigo kwa Hamas katika hali ambayo Hamas haitoweza tena kuisahau, na kile kinachoonyesha ukiona jinsi mrundiko wa majeshi ya Israel ulivyo katika eneo la mpakani, tayari katika kile kinachotajwa kwamba ni kuingia ndani ya Gaza, ni kitisho ambacho naamini kwamba ikiwa jumuiya ya kimataifa, na hapa nazungumzia hasa nchi kama Marekani na nyinginezo za magharibi ambazo kwa bahati mbaya zimeelemea upande mmoja na si mwingine bali ni Israel, zinapaswa kuangalia kile profesa alichokieleza kwamba sheria za kimataifa zinaheshimiwa na hivyo kunusuru maisha ya raia wasiohusika. Kwa hivyo hiki tunachokiona hivi sasa, nahisi kwamba ikiwa kitatekelezwa na kitisho hicho kipo, azma ya Israel ni kuivuruga kabisa Gaza.
Lucas Malakai, uzito mwingi tumeona umewekwa kwenye vita kule Gaza. Unahisi kama mkaaji kuna usalama wa kutosha kwa Waisrael wa kawaida? Na labda pia katika hilo hilo, kipi kimebadilika sana wiki hii?
Kilichobadilika mpaka sasa ni kwamba japo taarifa ambazo tumeendelea kupokea kutoka kikundi cha Home Front na IDF kwamba zile sehemu za mipakani watu waweze kuhamishwa na kuwekwa sehemu salama. Usalama bado upo na tahadhari tu ndio zinatolewa ya kwamba hakikisha kwamba zile nyaraka zako za muhimu unakuwa nazo muda wowote, tahadhari za kuchukua endapo milipuko itaendelea kutokea, sababu na wao mashambulizi bado yanaendelea. Tunasubiri taarifa kwa sababu bunge ndio lilikaa jana, na kitakachojiri sasa tutaendelea kupashwa taarifa, na hivyo wanatuhasa kwamba tuzingatie hizo taarifa ambazo zinatolewa mara kwa mara. Hali kidogo inakuwa changamoto kwa upande mwingine tunaposikiliza kwamba kaskazini wanaweza wakaingia kikundi cha Hezbollah, na upande wa Jerusalem nako hali ilikuwa tata kidogo. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba angalau kwa sasa hivi wananchi, usalama upo, lakini mazingira kama yale tuonayo na tahadhari kwa sasa.
Profesa, mojawapo ya wasiwasi mkuu ambao pia umetaja ni hali ya ubinadamu, ambapo unazungumziaje Israel kutoa maelekezo kuwa haitakubali misaada kuingia hadi mateka waachiliwe?
Ni jambo la kutia wasiwasi kwa sababu Israel ina historia ya kukiuka maagizo ya Umoja wa Mataifa. Israel ina historia ya kukataa kufuata sheria ya kimataifa, na wanapokataa kufuata sheria ya kimataifa wanatekeleza matendo ya kinyama. Kwa hivyo Israel wamekataa kuwa hawatafuatilizia sheria yoyote ya kimataifa na wana azma ya kuendelea na kuipiga na kuisambaratisha Gaza. Na jambo hilo pengine watalifanya Waisraeli, lakini wasidhani ya kuwa huo ndio utakuwa mwanzo wala utakuwa mwisho, kwa sababu jamii ya kimataifa inaangalia, jamii ya kimataifa imeshaeleza hisia zake, na jamii ya kimataifa inaweza pia kuchukua hatua. Na hapa ninaposema jamii ya kimataifa namaanisha majirani wa karibu wa Israel. Tayari Waisraeli wanafahamu ya kuwa upande wa kaskazini mwa nchi hiyo tayari kundi la Hezbollah wametoa taarifa ya kuwa wao watakuwa tayari kuweza kuwasaidia Wapalestina iwapo jeshi la Israeli litawaingilia. Kwa hivyo, mbali na kusema kuwa wanakataa kufuatilizia sheria ya kimataifa, lazima wafahamu pia ya kuwa wale wakinzani wao pia wanaweza kufuata mkondo huo huo na wakakaidi sheria yote ya kimataifa katika vita. Kwa hivyo madhara yale ambayo wanafikiria kuwa Jeshi lao litaweza kuwapakazia Wapalestina, pia wanafahamu ya kuwa jambo hilo hilo linaweza kutokea upande wa kwao. Kwa hivyo ni aidha raia wenyewe wa Israeli waweze kufahamu hivyo ya kuwa wao pia wanaweza kukumbwa na madhara, na wasiachie tu jeshi kusema vile wanavyotaka, kwa sababu wao raia pia wana haki ya kuhakikisha kuwa wako salama, na matendo ya jeshi au serikali ya Israel au wanasiasa wa Israel yataweza maanake pia kuleta madhara kwao, kwa sababu wale wapinzani wao wa Hamas ama wale ambao wataweza kujiunga na kuweza kuwatetea Hamas na watu wa Gaza, pia wanapoingia katika mvutano huu na vita hivi watawadhuru raia wa Israeli, wala wasifikirie tu kuwa jambo hili litatokea tu kwa watu wa Gaza peke yake, kwa sababu kitendo kilichotokea ambacho kimesababisha huu mtafaruku imeonyesha wazi ya kuwa wakati vita vinapotokea, basi sio wanajeshi peke yake ambao wanaathirika, ni raia wa kawaida, na hivi sasa raia wa kawaida wa pande zote wapo katika hatari ya kuathirika na vita hivi.